Asifiwe. Bwana wabariki maradufu. Na hicho kitu muwa mnaniombea, Bwana akilete kwako maradufu kwa jina la Yesu. My desire, mimi sinaga tamaa nyingi sana, ile tamaa tu niko nayo ni kupresent Mungu vile anavyopaswa. Bwana asifiwe. Hiyo ndio tamaa ya moyo wangu, nisihubiri kama wengine, nisiongee kama wengine, lakini niaminike kwa kile Mungu amenipatia. Bwana asifiwe. And I know Mungu ataleta tu watu ambao pia Mungu anataka wasikie kile amenipatia. Bwana asifiwe. Na mimi sina siku nitawamanipulate. No. I want you to succeed. Bwana asifiwe. I want you to go far for the kingdom of God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naomba kwa jina la Yesu, zile ministry siko ndani yenu sifanye kazi katika jina la Yesu. Mungu asitengenezee mlango katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na mimi ombi lingine huwa naombea watu na naombea wale ninahubiria, ya kuwa hawatakuwa tu wa kuketi kanisani. Mungu akuonyeshe ministry yako. Si niliwaambia nimerudi kwa basi. Sasa nimehubiri wiki mbili na nimeona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Kuna siku moja nilihubiri kwa basi, nikapata mzee na mama wamenigojea, walishuka mbele yangu. Mama mmoja akaniambia, "Pastor, Mungu akubariki." Naye huyo mzee akaniambia, "Umebariki maisha yangu." Nikasema, "Oh, Bwana asifiwe." Sitaki tu kutosheka kanisani, nataka kuwa mahali popote Mungu ananituma niwe. Akiniambia niende nikapige kelele kwa soko, nitaenda. Bwana asifiwe. Unajua, wacha niwaambie kitu kimoja. People think ya kuwa kuna ministry dogo kama mimi kuwa kabla hata sija kuwa pastor nilikuwa nahubiri kwa mabasi. Sasa siwezi kuwa sababu Mungu amenipatia kanisa ati nimegraduate. Hakuna graduation ya namna hiyo. Bwana asifiwe. Unless you hear directly Mungu akwambia sasa acha hii ufanye hii. Bwana asifiwe. Na kuna wakati nilikuwa ninajaribu kuhubiri kwa hizo basi na abua mpaka nipewe ruhusa na sako. Lakini sasa Mungu amenipa ruhusa bila sako. Bwana asifiwe. So sometimes ni vizuri unajiuliza, kando na kwenda kanisani, what else do I do for the kingdom? Unanielewa? Mungu alikuokoa because there is something you can do for the kingdom. Naweza kukuita chairman wazee. Kuna kiti ya chairman wazee kwa Bible? Yeah? Bwana asifiwe. Hata mimi nikiitwa pastor na sipeleki neno, hiyo jina inanisaidia na nini? Bwana asifiwe. So mpendwa, chunga usizuiwe na titles. Bwana asifiwe. So hata siku ile Mungu atatupatia neema pengine ya kuchagua wazee ama wamama, hata tukikuita chairlady wa wamama, hiyo si achievement. Hiyo jina inaweza kukuzuia hata kuingia mbinguni. Bwana asifiwe. But at the end of the day, what are you doing for the kingdom of God? Kila jioni unakaa unauliza, wiki hii nimefanya nini? Mimi nikiulizwa hiyo wiki nimepita, naweza kusema nimeweza, basi moja ni 32 people. So 32 nahubiri Tuesday na Thursday. Hao ni 64 people. Ndio. Halafu kuna mahali huwa naenda kuhubiri kwa supermarket asubuhi, kuna watu kama 60. So naweza sema kando na wale Mungu amenipatia nihubirie pale Life Fullness, nimefikia wengine 120. Bwana asifiwe. Si usalimie mwenzako muulize, si unaweza fikia mtu tu hata kama ni mmoja, eh? Biblia inasema we shall give an account. We shall give an account. Kupita Mungu amekuweka, unaweza simamia mjengo. Ita hao mafundi kwanza, wapatie neno dakika 10 na uwaombe. Bwana asifiwe. Wacha tu take advantage mahali tunafanya kazi. Bwana asifiwe. Nawaambia sasa hapa tunafikaga saa hii, tunakuwa na ibada ya dakika 10, tunaomba, tunaingia kwa mjengo, tunaomba, tunafanya nini? Take advantage for Christ. Bwana asifiwe. Si usalimie mwenzako mwambie take advantage for Christ. Unajua Biblia inasema kazi zote zitajaribiwa kwa moto, We imagine umeingia mbinguni, yes, uko mbinguni ni vizuri umefika, lakini hakuna kazi hata yoyote imebaki, sababu your free time, badala uende ukahubiri, ulikuwa unaeneza mambo mabaya, ulikuwa unashusha watu kwa maneno, ulikuwa unafuga biashara za watu. Unajua kuna watu wameokoka lakini wanaendaga wakifuga biashara za watu. Wengine wanafuga mpaka kanisa, wanapitia kwa kanisa wanasema hii kanisa vile inaenda sio nikifika June. Na sasa hiyo ametoka maombi, ako anointed, anafuga tu. Bwana asifiwe. Kia kanisa za Murera pengine zimenyamasha. Ukipitia hapo unasema hii kanisa iwe na uhai. Bwana asifiwe. Ndio hiyo kanisa ikipata revival ikumbukwe. Kuna mtu alipitia hapo akasema kanisa la Bwana halitanyamazishwa, liinuke kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mimi nilikataa kuongea negative. Kuna watu hata wakiona ni mgonjwa anapelekwa hospitali na ni mtu ameokoka. Anaenda. Tuko pamoja. So that you give before God. Na Mungu akipima anaona moyo wako haikuwa hapo, hiyo ni waste. Tuko pamoja. Mungu akiangalia aone huyu mtu nimempa nguvu. Musa alisema tupende Mungu wetu na nguvu zetu zote. Anaangalia anasema mama fulani nimempatia hii nguvu na amenifanyia na hii. Hiyo kitu kwa Mungu ni disqualified. Because God is God and is a king. Mungu wetu ni mfalme. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mfalme. Kuna mambo huwa ha entertain. Lazima apime. Chochote tumempelekea. Kama ni sadaka nimetoa hapa, Mungu anaangalia mwili wake. Is the heart there? Is the soul there? Bwana asifiwe. So hiyo ni ya kwanza. Lazima tumpende na our whole being. Tumpende with our whole being. Bwana asifiwe. Kings, First Kings 8:61. First Kings 8:61. Inasema, let your hearts be wholly true to the Lord your God, walking in his statutes and keeping commandments as at this day. Yaani moyo wetu wote, hiyo ni kitu Biblia inasisitiza. Moyo wetu wote uwe kwa Bwana. Bwana asifiwe. Sababu wakati moyo wako uko mahali, unaachanaga na concentration zingine. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu. Hata wewe unakujaga kuabudu hapa, tafadhali usikuje kanisa kama dini. Kuja na moyo. Kuja ukutane na Bwana. Bwana asifiwe. May God measure us, anaona moyo wa Mbugua kabisa uko hapo. Mimi nashukuru Mungu sababu ningekuwa nahubiri sababu ya pesa ningekuwa nimeacha kuhubiri. Bwana asifiwe. Mahali Mungu amenizungusha hiyo miaka kadhaa, ingekuwa ni pesa, hata wewe ungekuwa ni biashara umeweka na inaenda hasara, unaweza vumilia miaka 5. Bwana asifiwe. Sometimes hata tunapitiaga mahali ndio tujulikane. Why are we, hiyo nguvu yote tuko nayo ni ya nini? Bwana asifiwe. Haya, so tumesema commitment demands you love the Lord with the whole of your being. Number 2, commitment demands no turning back. Yaani wakati umejicommit kwa Bwana, hakuna kurudi nyuma. Ni front ever. Bwana asifiwe. So ukiona mtu amejipeana mahali na ana shida akiangalia nyuma, hiyo ni sign ya kuwa that person is not committed. Bwana asifiwe. Tunasoma katika kitabu cha Luke chapter 9 verse 20, verse 62. Luke 9:62. Inasema, no one who puts his heart to plow and looks back is fit for the kingdom of God. Yaani Yesu anasema mtu ambaye huwa anashika sasa aanze kulima alafu aangalie nyuma, Huyo kwa ufalme wa mbinguni hakuna. Bwana asifiwe. So commitment means kile kinahesabiwa hasara kihesabiwa hasara, lakini tunaenda. Wakati Mungu aliita Paul na Paul akajicommit kwa kazi ya Bwana, Paul anasema ile masomo yote alisoma, zile vitu alikuwa nazo, anasema nasihesabu kama mafi kwa ajili ya kumjua Bwana. Bwana asifiwe. So commitment hainaga reverse. Angalia mwenzako, mwambie when we start to go, we go. Bwana asifiwe. So commitment haina kuangalia nyuma. Jeremiah 48 first, Genesis 19:26. Genesis 19:26 inasema, but Lot's wife looked back and she became a pillar of salt. Yaani tunapewa example wakati Mungu amepeana instruction watu waende, umeenda kidogo unaangalia nyuma. Tunaambiwa hata kuna mahali Yesu alikoti akasema remember Lot's wife. Bwana asifiwe. Commitment haina room ya kurudi nyuma. Kwa hivyo wewe unaachanga mambo ya Mungu alafu unaacha. Bwana asifiwe. Unaanza maombi unaacha. Haijajulikana umeacha kwa nini. Hiyo ni commitment hauna. Hata Mungu ni wa huruma, hujakuwa jiwe la Sifiwe. Eh? Tafadhali ukishika, ukishajua Biblia inasema yule anajua cha kufanya na hafanyi atapigwa viboko mingi. So we unaanzaga kazi ya Bwana umefanya, alafu sasa tena kuoni you out of sin, tunashindwa tena unaenda wapi? Tafadhali Loti. Bwana asifiwe. Unajua mpaka saa hii anakuaga hapo. Ukienda Israel unaonyeshwa example ya wale huwa wanaangalia nyuma vile wanakuanga. Bwana asifiwe. Jeremiah 48 verse 10 inasema, cursed are those who refuse to do God's work, who hold back their sword from shedding blood. Unasikia hiyo ni laana imeachiliwa kwa watu ambao wanajua kile wanafaa kufanya lakini hawafanyi. They are not committed. Bwana asifiwe. So tumeona the second thing, commitments demand no turning back. Number three, commitment demands loyalty unto death. Yaani kuwa committed inakudemand ya kuwa nitasimama na Bwana, kama ni kufa niko tayari kufa. Bwana asifiwe. Lakini tumeona watu wengi wameacha Mungu tu, hata hawajafika point ya kifo. Pengine ni nyumba tu imefungwa, shetani akafungua kamlango ya sponsor, akasema Mungu husaidia yule amejisaidia. Tafadhali, hiyo ni commitment hauna. Bwana asifiwe. Na ndio naonaga wa mara nyingi kwa harusi watu wanaambiwa waseme vows, wanasema hata siku ya ubaya na uzuri nitakuwa hapa, lakini wengine wanasemaga tu ubaya ukikuja wameenda. Bwana asifiwe. So commitment ina demand loyalty unto death. Luke 14, Luke 14:25 inasema large crowds were traveling with Jesus. Unasikia Yesu alikuwa na kanisa kubwa, large crowds. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu ama nashukuru Yesu sababu yeye kando na kuwa na kanisa imejaa, kuna mambo alikuwa lazima akumbushe watu. Na mimi naomba kwa jina la Yesu, hata wakati tutakuwa watu 3,000 4,000, sitaacha kuambia watu. Yesu alikuwa anasikia vizuri akiwa na kikundi ya watu, lakini kuongea ukweli hakuacha.
Ndio yule anaondoka aondoke, afuatwe na watu ambao wako na purpose. Bwana asifiwe. Na siku hizi hata wachungaji wamebadilisha message kwa madhabahu, ndio watu wakuje. Unajua siku hizi ukiambia watu kweli sana wanaenda, lakini afadhali waende waniache na Yesu kuliko nikuwe na wengi na Yesu hayuko. Bwana asifiwe. Na watakuja wengi sababu walifuata Yesu wengi katika jina la Yesu. Yule ametutuma tuhubiri, kawaida yake ni kufuatwa na watu wengi. So hata sisi tutakosa kwa kuweka watu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So Biblia inasema large crowds were traveling with Jesus, and turning to them he said, "If anyone comes to me and does not hate father, mother, wife, children, brothers, sisters." Halafu anasema even himself. Hizi ndizo vitu huwa zinazuia watu kutumikia Mungu vizuri. Sasa wako umati, Yesu amegeuka, amewaambia hivi, if anyone does not hate, haisemi tuwachukie, inasema upendo wa Yesu uwe juu kushinda hizo vitu. Yani when it's coming to choosing, you choose Jesus. Bwana asifiwe. Anasema does not hate the father, mother, wife, children, brother, sister. Yes, even their own life. Yani ni kusema commitment huwa inasema ukijicommit kwa Mungu, vitu zingine zote ziko chini. Ikuje ni baba mzazi, ikuje ni mama, ikuje ni mzee ama ni bibi, ikuje ni watoto, even my own self lazima iende chini. Hiyo ndio commitment. Hebu angalia mwenzako muulize, kati ya hao wote wametajwa, kuna mtu anakuzuiaga kutumikia Mungu vizuri? Hamuulizi kwa nini? Mwangalie vizuri, mwambie hizo vitu zimesomwa pale, kuna moja ya hizo inakuzuiaga kutumikia Mungu vizuri. Unajua watu wanasemaga hapana. Bwana asifiwe. Lakini sometimes unasema ni watoto. Pastor, ni sababu ya watoto? Ni sawa. Bwana asifiwe. So it means there are some, if you are committed to the work of God, wacha hata familia yenu ijue wakati kitu imelingana na assignment ambayo nimepewa na Mungu, tutafute siku ingine. Si siku ni nyingi. We imagine umenikosa hapa saa day, ati nimeenda mkutano kwetu nyumbani. Unaonaje? Mnaniruhusu nisikuje saa day niende mkutano iko nyumbani? Si siku ni nyingi. So kwa ile line umeitwa na Mungu, sikwambii ulibero kwenu, lakini nasema ikilingana na ile mwito umeitiwa na Mungu, tafadhali waelezee vizuri kwa furaha, waambie hiyo siku Mungu ananigojea nifanye hivi na hivi. If you plan another day, I'll be there. Bwana asifiwe. Unajua kuna shosho yetu walikuwa wa Seventh Day, zile harusi zote zimefanywa kwetu, hajai kuja. Bwana asifiwe. We enda kwa Muislamu, masaa ya kwenda msikitini, hata kama umebeba maelfu, commitment yake inasema wewe enda na hiyo pesa. Bwana asifiwe. Hebu angalia mwenzako muulize, mpaka hapo tumefika, are you committed? Eh? Na ndio tunaitaka Mungu, tunamuuliza Mungu ako wapi? Mungu hakujagi mahali hana commitment. God is serious. He is serious with his business. Bwana asifiwe. Na wakati umejicommit, umeambia Mungu tutakuwa tukikutana masaa haya, Mungu huwa anangoja. Because he is serious. Mungu hana jokes.
Bwana asifiwe. Hallelujah. So Biblia inasema such a person cannot be a disciple. Mtu hajapitisha upendo wake juu ya wazazi, juu ya watoto, juu yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu hata hawamalizagi fasting sababu wanajipenda kuliko Mungu. Wanaambiaga Mungu na hapa uta understand. Na sasa hiyo umeambiwa ufunge ndio Murera ibadilike. Yaani watu Murera wakufe, Mungu akuunderstand wewe. Bwana asifiwe. Siangalia mwenzako uone kama anakaa kupenda chakula kuliko. Sasa umekula miaka mingi, si sometimes unakasirika unaambia hata chakula. I have eaten you kwa muda mrefu. Eh? Unafika mahali unakoti maandiko unasema hata Yesu alikuwa na mwili kama sisi ndio atuelewe. Hapa Bwana umeelewa. Sawa tu, hiyo inaonyesha uko committed. Huwezi muona hapo, huwezi karibia. Bwana asifiwe. Halafu inasema and whoever does not carry their cross and follow me cannot be my disciple. Yaani Yesu anakuambia commitment yangu imedemand, unaweza sulubishwa. Bwana asifiwe. Na sasa shida hatujaambiwa tunasulubishwa na nani? Biblia imesema hapa. Kwa hivyo unajua unaweza sulubishwa na bwanako na bibi yako. Ushai kufikiria hii msalaba tunaambiwa tubebe? Unashaifikiria ni nani ataitumia kukusulubisha? So chunga sana kama uko committed kwa Yesu. Kama ni mzee ameamua akusulubishe, wacha kupiga kelele sana. Hiyo msalaba inabebwa, lazima useme because of Christ nitanyamaza kwa haya. Bwana asifiwe. Lakini watu siku hizi wanajua kuongea, kwambia nitakuonyesha. Sasa unashindwa, wanaonyeshana na amebeba msalaba. Unajua Peter alijaribu kuambia Yesu the same. Akamwambia Yesu huyu, James kwanza alimwambia tuitishe moto watabue mimi ni nani, lakini Yesu alikuwa anajua nimebeba msalaba, lazima the will of God happen. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akuinue kiwango cha juu. Hata wakati uwepo wa Mungu uko na wewe, kama ni mwenzako, ni bibi yako ama ni bwanako anataka kutumika, asikuondoe kwa uwepo wa Bwana, because anybody can be used. Useme I'm committed to God. Hata kama yule wa karibu sana ndiye atatumika, siondoki kwa uwepo wa Bwana. Haleluya. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Tuko namba ngapi? Number 4. Commitment demands full trust in God. Commitment demands full trust in God. Yani commitment inasema if you are committed to God, trust him fully. Bwana asifiwe. James 1 verse 6 and 7 and 8 inasema, but when you ask him, be sure that your faith is in God alone. Faith is in who? God alone. Do not waver, for a person with divided loyalty is unsettled as a wave of the sea that is blown and tossed by the wind. Such people should not expect to have anything from the Lord. Yaani loyalty ni kusema nimemtrust Mungu na kwa Mungu siondoki. Biblia inasema mtu ambaye anaweva, mtu ambaye sijui hata hajuagi kama anaamini Mungu ama haamini Mungu, anakaa kama waves. Mimi Mungu amenijalia nimekaa Mombasa. Wakati waves zinakuja, zinakujaga wakati upepo huko. Unaona kimekuja, ka upepo kakiondoka inaisha. Kuna watu wanakuaga hivyo hata kwa nyumba ya Bwana. Unaona mtu ndio ameinuka, ameinuka. Unaanza kusema sasa vile naona huyo ndugu sasa amesimama kwa Bwana. Alafu unapata hayuko, unashindwa ameenda wapi? That is what usually happens. Unaona mtu ndio amekuja, Amekuja. Lakini ukimwangalia sometimes hayuko. Because this person hana foundation, ana waver. Wacha niwaambie wapendwa, decide to trust God. Sijui kama mnanielewa. Si ushike Mungu kama hujui kitu ingine. Uone kama atakufeli. Useme I trust God. I trust God. Paulo alikuwa anasema mimi ninamwamini Bwana na ana uwezo wa kuweka chochote ninampatia. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu hawako stable. Nao watu wako stable wanazungukaga, wacha nikwambie. Inaia wanaweza kuwa wamezunguka makanisa yote ya Kiambu mwaka mmoja tu. Mnakutana naye unamwambia, "Hey, kanisa fulani mnaenda?" "Ah, huko hata nilitoka na nikaenda huko pia, huko sikukaa." Anatoka kama ni ushuhuda. Bwana asifiwe. Tafadhali shikilia Mungu. Bwana asifiwe. So Biblia inasema mtu ambaye huyo hamtrust Bwana kabisa asigojee chochote kutoka kwa Mungu. Sio salimia mwenzako, muulize umemwamini Mungu kiwango gani? Mwambie Mungu anasema wale wanawaver wasigoje kitu. I hope you are not one of them. Bwana asifiwe. Hallelujah. Alafu verse 8 inasema their loyalty is divided between God and the world. They are unstable in everything they do. Yaani hao watu hawajajicommit kwa Mungu. Biblia inasema wako divided kutumia hii mbinu ya ulimwengu na hii. Sasa Biblia inasema they will amount to nothing. That is how a person becomes nothing. Sababu hakuna mahali anaamini. Anaenda ulimwenguni, anakaakaa, anaona ni kama hapa haendi vizuri. Sasa ameshikaga hivi, anaendaga side ile inamfavor. Eh? Bwana asifiwe. Si usalimie mwenzako, mwambie make a decision today. Kama ni Mungu ni Mungu, kama ni Baal ni Baal. Bwana asifiwe. Haleluya. Namba 5. Commitment demands firmness. Firmness and consistency. Yaani kama uko committed lazima ukuwe na msimamo na ujipeane hiyo kitu umeamua. Kuna mtu hanaga consistency, hana. Unampata siku mbili anafanya hivi, ameacha, ameenda na huku. Anafanya hii hata hajaelewa inaenda namna gani, ameacha, ameenda na huku. Bwana asifiwe. When you become firm and consistent, hiyo ndio mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe. Wacha tusome maandiko kuhusu hiyo. Iko katika Corinthians 5, 1 Corinthians 15 verse 58. 1 Corinthians 15 verse 58. Inasema, therefore my beloved brethren, be firm. Ambia mwenzako be firm. Hey, be committed to one thing. Be firm. Immovable. Mwambie be immovable. Yaani hauwezi ondolewa. Kile kitu umejipeana nayo huwezi ondolewa hapo. Hata kukuje nini hauwezi ondolewa hapo. Biblia inasema immovable, always abiding in the work of the Lord. Always abiding in the work of the Lord. Kila wakati umeshikilia hiyo kazi ambayo Bwana amekupatia. Bwana asifiwe. Commitment huwa inatusaidia tusichoke. Ndio Biblia inatuambia we be firm. We be abounding in that work. Yaani unasema hii kazi haitakwama. Nakumbuka siku moja kuna mahali huwa napita na gari wakati naenda nyumbani, naona kama commitment yangu kwa Mungu ilipungua. Sababu hapo mahali nilikuwa na drive gari nachoka, na nilikuwa naenda mguu nikienda conference ya vijana. Yaani natoka kwetu nyumbani, kwetu ni mahali kunaitwa Muregeti, na hapo ndani na walk mpaka Limuru, nateremuka mpaka mahali kunaitwa Gesha, nateremuka na huko ndani.
Sababu niko na pesa ya kulipa conference lakini sina fare. Na niko na bag. Sasa huwa naangalia hiyo distance yote. Nashindwa hii mambo. Kwani siku hiyo nilikuwaga na nini? Ni commitment. Bwana asifiwe. Mimi nawaombea kwa jina la Yesu that you be committed to the work of God. Na useme hii kazi lazima ihappen. Kuwe na pesa, kuwe hakuna, hii kitu lazima ita happen kwa jina la Yesu. When God sees such commitment, anaachiliaga utajiri wake. Bwana asifiwe. Lakini ukiona watu wanasafu tu Mungu wakati mambo iko mazuri, na Mungu anajuaga tu. Unajua uzuri, moyo wa mwanadamu hufunguka mbele za Bwana. Mungu huwa anajua kwa nini hiyo zeal, kwa nini hiyo bidii ni ya nini. Anapimanga. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumefika wapi? Inasema always abiding in the work of the Lord. Always being superior, excellent, doing more than enough in the service of the Lord. Hebu angalia mwenzako muulize, have you ever done more than enough? Yaani kuna kiwango Mungu anatuwekea, lakini tukipita anafurahiki sana. Bwana asifiwe. Don't serve God for convenience. Jipeane kwa kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Doing more than enough in the service of the Lord, knowing and being continually aware that your labor in the Lord is not fertile. It is never wasted or of no purpose. Yani tujue chochote tunajipeanaga kwa Mungu is not in vain. Ah, hujanisikia? Chochote tunajipeanaga kwa Mungu, it is not in vain. Matunda inaweza kuwa si ya saa hii, lakini for sure tutafuna. Inaweza kuwa si rahisi, lakini for sure God will reward. Bwana asifiwe. Mimi nawaombea kwa jina la Yesu. Wewe unajua kile unafaa kufanya na umechoka. Tafadhali jitie moyo tena urudi kwa hiyo kazi. Bwana asifiwe. Jitie moyo tena. Maybe you used kukesha. Kuna watu hapa pengine ulikuwa unakesha peke yako. Kanisa inakuaga wazi hapa. Ni mara moja tu nimepata mtu amekesha. Watu walienda wapi wa kutafuta uso wa Bwana? Mimi najua tulipokuja hapa kuna watu waliletwa specifically kuombea hii ministry mpaka inini, lakini wanalala. May God have mercy upon us. Mimi niliitwa kuhubiri. Kama uliitwa kuniombea na huombi, Mungu atatengeneza njia tu. Esther aliambiwa na Mordekai, uko kwa ukubwa wakati kama huu utusaidie, lakini usipotusaidia bado hii kitu itahappen. Na mimi nakuomba kwa jina la Yesu, uliletwa kwa kanisa, ungeletwa ikiwa imeisha, iko na kila kitu. Kuna watu waliletwa waombee hii ministry. Tafadhali, sitaki kukuambia in rudeness, lakini kazi ya Bwana haitakwama sababu huombi. Kuna watu waliletwa wa support hii ministry financially. Wacha nikwambie, it is a privilege. Mahali Mungu anataka ifike itafika tu. Ni vile alikufungulia kamlango. I pray in the name of Jesus. Usichoke kufanya hii kazi. Usichoke. Kuna malipo. Mahali Mungu amekufungua ufanye. Unajua mko vile mko hivi, mimi sijui mtu aliletwa hapa kufanya nini. Lakini mimi najua Roho Mtakatifu anakushuhudia. Anakuambia nilikuita usimame na yule kwa hii njia. Nilikuita ufanyage hivi. Tafadhali nakuomba kwa jina la Yesu. Commit yourself to that. Because there is a reward. Na unasikia Biblia inasemaje? We do more than expected. Na waombea kwa jina la Yesu. Mungu awapatie neema ya kufanya more than expected in the mighty name of Jesus. May you get the grace to do more than expected in the mighty name of Jesus. Namba 6, commitment demand serving the Lord with the whole of your being. Ya kwanza ilikuwa loving the Lord with the whole of your being. Hii ni serving the Lord with the whole of your being. Deuteronomy 10 verse 12. Deuteronomy 10 verse 12 inasema, and now Israel, What does the Lord require of you? Watu wa Life Fullness. What does the Lord require of you? Bwana asifiwe. Inasema, but to fear the Lord thy God, kumwogopa Bwana, walk in his ways, utembee kwa njia zake, and to love him, and to serve the Lord thy God with all thy heart and with all your soul. Yaani Mungu anataka umpende na umtumikie kwa moyo wako wote. Bwana asifiwe. Umtumikie kwa nini? Unajua sisi ambao tumepata, Mungu ametupatia neema ya kuanzisha kanisa kama hii, hatuko kwa mainstream. Sometimes tunakuwa mistaken. Mtu anaona akijitolea kwa bidii kwa hii kanisa ni Pastor Mbugua anajenga. Hata wengine huwa anasema afadhali ukue PCEA, ukue AIC, unajua hiyo kanisa si ya mtu, wacha hizi za mtu na bibi yake. Sasa kama nimejipata hapa nifanye nini? I have to serve God. Bwana asifiwe. Lakini ukiona ni Pastor Mbugua na bibi yake unajenga, utakuwa umepotea. Bwana asifiwe. Because God wants you to serve him. Mtu na bibi yake muone Mungu. Ukiona na hiyo njia umepotea. Bwana asifiwe. May God help us. Me, I don't want you to miss. Kuna haja gani nikuje tu nijenge kanisa hapa, ukuje tu upotelee hapa? What is the need? May God change everyone who comes here. May their glory shine for the glory of God. My desire is to see you, God using you in a miracle way. Kama Mungu amekuweka ufungue makampuni, usaidie nchi ya Kenya, nikuone kwa hiyo makampuni. Kama Mungu alikuleta hapa, nikufundishe neno uanze kutenda miujiza. Ai, mimi sioni wivu kwa hiyo, nataka hiyo sana. Bwana asifiwe. May you serve God with the whole of your heart. Bwana asifiwe. So service, vile unaserve Mungu ni ishara ya your commitment to God. Bwana asifiwe. Your service is a sign of your commitment to God. Number 7, commitment demands you make a choice of being on the Lord's side even if you are left alone. Commitment inasema I will always to choose upande wa Mungu. Hata kama naachwa peke yangu, nitasimama upande wa Mungu. Unajua kuna watu wana make decision sababu wengi wamemake. Hiyo si commitment. Commitment ni kusema hata kama mnaenda nyote, nitabaki mahali Mungu aliniambia. Bwana asifiwe. Joshua 24 verse 15. Anasema, if it seems evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve, whether gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorite, whose land you dwell. But for me and my house, I'll serve the Lord. Yaani Joshua anasimama kati ya maelfu ya watu, anawaambia jichagulieni, mimi nishachagua. Hata nyote mchague kutumikia miungu mingine, mimi nimechagua nitatumikia Mungu. Bwana asifiwe. In our times, wakati tunaishi, lazima we make choices. Tumeletewa kama sisi tumeletewa miguu ya Wakikuyu, kila mahali tunatafutwa tuiabudu. You have to make a choice. Useme ikifika ni hapa, nimeachwa na Mungu wangu. Wanatuambia usipofanya hii na hii utakufa mapema. Afadhali nikufe mapema na Yesu. Hata Yesu alikufa na 33 kuliko nikae miaka 100 na shetani. We have to make a choice. Who to serve? Utatumikia nani? Wacha ikifika ni mambo kama hayo. Kama ni watu wana surface madhabahu ya kipepo kwa familia yenu, wacha wajue you are not taking part. We are ready to die for Christ than tupigiwe makofi umefanya hii na hii. There must be a line. Unawaambia mkifuka hapa, hii sifuki na nyinyi. Joshua anawaambia, na ni yeye ameambiwa waongoze. Anawaambia kama mmeamua miungu mingine, mimi nitasafu wangu peke yangu. There must be an individual decision that you follow God.
Bwana asifiwe. Unless Mungu aone commitment ya namna hiyo, hawezi tokelezea. Tutashinda hapa tunaiba, Mungu anasema ndio nasoma mahali kwingine kwa Biblia, Mungu anasema munaitana siwezi kuja. Si tulisoma kitabu ya Malaki kuhusu sadaka zile watu wanatoa, mpaka Mungu anauliza nani anaweza enda kufuga hizo hekalo zenu? Yaani Mungu anauliza tu nani anaweza fuga ndio msiingie mjifikirie mnaniabudu. God is not in a joke. God is serious. Nani anaweza kuwa na joke aachilie mwanaye akuje akufe wa pekee? God is serious. We have to take God serious in whatever we do. God must see we are committed. Mungu akiona tukicheza na Injili na ilicost mwanaye kufa, unaona kama tutaweza hurumiwa? We must decide who are we going to serve. Bwana asifiwe. We must decide who we are going to serve. Number 8, commitment demands that everything be done in a way that will glorify our master. Commitment inamaanisha chochote tunafanya kimletee Bwana utukufu. Kila kitu tunafanya, hata kile tunakunywa, kile tunakula, nitakusomea utaona, kile tunakunywa tunakula kimfurahishe Bwana. Kila kitu tunafanya unaipima kwanza, unaona will it bring glory to God? Kama iko chini unasema hii kitu sifanyi. Bwana asifiwe. Colossians 3 kuanzia 23 inasema, and whatsoever you do, do it heartily as to the Lord, not to men. Kila kitu unafanya mfanyie Bwana, usifanyie watu. Bwana asifiwe. Biblia inasema knowing that of the Lord you will receive the reward of inheritance, for you serve the Lord Christ. Chochote unafanya ufanyie Bwana, wacha kuangalia wanadamu. Pastor Mbugua anaweza kuwa haoni, lakini si Pastor Mbugua anafaa kuona, ni nani? Ni Mungu. Chochote unafanya usifanyie wanadamu, fanyia Mungu, sababu Biblia inasema yeye huwa anaona wale wanamtumikia. Bwana asifiwe. So tafadhali, mimi nishaienda church ingine, tulikuwa tunafanya bidii, lakini ni ile bidii pastor hatuone. Nakwambia tulichoka hiyo church. Eh? Hiyo sitaka kurudi kwa utumwa kama huo. Yaani ile bidii nafanya ni pastor atabue niko hapo, at least naweza panda favor mbele ya pastor. Nakwambia we were tired. Tired. Siku moja nakumbuka niliambia Mungu, may you give me transfer niondoke huku. So, sasa umetumia mbinu zote na haoni. Bwana asifiwe. Afadhali kufurahisha Bwana ni rahisi. Kufurahisha Bwana ni rahisi. Unachoka, unatoa mpaka pesa yako kwa hard drive. Pesa inaweza tisha watu. Unaona hakuna kitu kimechange. Nothing. Nothing is changing here. Lakini zeal yote inakuwa haiko kwa Mungu, iko mahali kwingine. I pray that our zeal will be for God. Kama tutaenda fellowship, tuende tukitafuta Bwana. Kama tutaenda mkesha, tukuje tutafute Bwana. Kama tutafanya kazi yote kanisani, our focus is God in Jesus name. Amen. Tuko ya mwisho. Number 9. Sija kusomea ingine hiyo ya number 8. 1 Corinthians 10:31. Inasema, whatever therefore you eat or drink or whatever you do, do all for the glory of God. Hata kile unakula na unakunywa, tafadhali ni vizuri kupima hicho kitu unakula na kunywa kama kinaletea Bwana utukufu. Kama hakileti, unaachana nayo. Yaani God is so serious mpaka kile tunakula na tunakunywa anataka kimletee utukufu. Ushai kujua Mungu ni concerned hivyo? Mpaka kile unakula na unakunywa kiletee Bwana utukufu. So wale wanatumiaga vitu za kuharibu hekalu ya Bwana, Biblia inasema ukiharibu hekalu yangu nitakuharibu. Bwana asifiwe. Number 9. Commitment demands total holiness. Commitment huwa inasema utakatifu peke yake.
Hakuna kuchanganya hii maisha, utakatifu na utakatifu peke yake. Bwana asifiwe. Haya, 1 Peter 1:16 inasema, for the scripture says you must be holy because I am holy. Yaani Mungu anasema if you are committed to me, holiness is not an option. I am holy, be holy. Bwana asifiwe. Siku hizi kuna vitu nyingi sana za kudefile watu. Chunga, hata kwa simu yako kuna vitu za kukudefile. Wale watu mnaongea na yeye, kuna vitu za kukudefile. Bwana asifiwe. Lakini it is a command, be holy because I am holy. Wacha mdomo wako uongee utakatifu. Kila kitu kwa mwili wako iwe takatifu, moyo wako kujae utakatifu. Mimi nilisema Mungu alifanya vizuri kunipatia miguu. Unajua kuna mambo mengine nilikuwa nafanya. Biblia inasema wakati nilikuwa mtoto nilifanya kama mtoto. Lakini sasa mimi ni mtu mzima. Mimi mkianza kuongea mambo spedi, si miguu ni yangu, naenda. Mistake ile unaweza fanya ni kuja kuongea kwangu, sababu sasa kwangu siwezi enda, wewe ndio utaenda. Afadhali nichukiwe na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Hata ukikuja mahali nafanyia biashara, kuna mambo siruhusu uongee, utaenda. He, utaenda. So mpendwa, lazima uguide utakatifu. Kuna watu wakikutembelea wanakuchafua. Ukishasikia mtu kuna kitu anaongea haifai, kama ni mahali unaweza enda, enda. Kama ni kwako mwambie tafadhali fanya hivi, wewe rudi kwako kwanza. Kuze ni nini sasa unamwambia kuna vitu za dhamana sitakagi siharibiwe. Inuka, enda kwako. Tumekuwa so soft. Mtu anatoka huko anakuletea defilement kwa nyumba yako. Anainua madhabahu ya kupiga wachungaji, kuharibu jamii za watu. Ati kwako ndiko watu wanapangia vile watachafua biashara ya mtu ama watachafua jamii ya mtu. Na unacheka tu hapo. Tafadhali utaachiwa shetani huko. Mimi naomba mkiruhusu watu kama hao muachwe mkinyongwa kwa hizo nyumba kwa jina la Yesu. Kuna vitu zingine tunafaa kukataa. Unaambia mtu sio hapa. Kama umeruhusu wacha ujue Mungu afanye physical zile mapepo ziliachwa hapo, sikutembelee usiku. Si ni wewe uliruhusu. Mahali Mungu amekupatia because you are able to manage that place. Kuna vikao mtu hawezi kaa kwa nyumba yako ama kwa biashara yako. Na kama ulikuwa umempata kwake, wewe ondoka tu. Ambia miguu yako. Wakuulize kwani unaenda bila kwaheri? Naambia masaa yangu ya kuondoka imefika. Lakini unakaa hapo ndio uhesabiwe wewe ni mzuri. Hapana, no. Nilitafutiwa kazi na reverend mwingine. Akanitafutia kazi kwa mtu ambaye anaandikaga gazeti, anaandikaga newspaper hizi zinahusu mambo ya Mungu. So tukaenda kazi na yeye siku ya kwanza. Sasa tulipoenda wakaanza discussion hapo, wakidiscuss mtumishi mkubwa sana wa Mungu. Mimi nikanyamaza sababu sasa niko kwa gari yao. Wakashindwa kwa nini nimenyamaza. Wakasema lazima uongee. Sasa umekuwa journalist kama sisi, you can't keep quiet. Nikawaambia mimi siongei. He, na ni mdosi naambia hivyo. Akasisitiza lazima niongee. Wacha nikwambie kile niliongea kulikuwa Saturday. Monday niliporauka aliniambia tuliona huwezi toshea hapa. Nilifutwa hivyo. Hata hiyo Saturday nilifanya kazi, akaniambia niliona unajua kupiga picha vizuri, ulitupigia picha mzuri, lakini hata hiyo siku moja sikulipwa. But I thank God. I have to take some start. Kwa sababu umeniajiri sasa tu tuna analyze mtumishi mmoja mmoja. Not me. You have to put a boundary. Be holy because I'm holy. Unajua Mungu ambaye tunatumikia hatakagi uchafu. Aliambia wana wa Israeli, si walikuwa kwa desert ama vichakani, hakukuwa na choo. Aliwaambia mnachimba choo, mkishajisaidia mnafunika. Mungu hataki kuja kwa kampu yako anapata uchafu kila mahali.
Wale mumeruhusu nyumba zenu zitumike vibaya, then msidedicate tena. Mungu hawezi kuja kwa nyumba kama hiyo. Hawezi kuja. Na ndio wengine wanakujaga church wanauliza, kwa nini hapa kuna kuaga na breakthrough mzuri ya maombi? Nikienda kuomba kwa sasa hiyo nyumba yako unaitumia for everything. God cannot come to such a house. Be holy because I am holy. Bwana asifiwe. 2 Corinthians 6:17. Those who come out from among unbelievers, inasema therefore come out from among unbelievers. Separate yourself from them, says the Lord. Do not touch their filthy things, and I will welcome you. Yaani Mungu anasema toka katikati yao. Ukisikia mtu anabebaga uchafu na filthiness, muondokee. Mungu anakuambia very simple, ukiondokea hao unakuwa welcomed na Mungu. Ukiwa welcome hao kwa Mungu outside. Hey, siangalie mwenzako, msalimie, muulize wewe umewelcome akina nani? Yeah. Unajua kama uliwa welcome, Mungu hawezi kukuwelcome. Bwana asifiwe. Those you welcome ni wana determine kama Mungu atakuwelcome. Hey. Ni gumu kuwa umeokoka lakini Mungu akuwelcome mahali yuko. May God have mercy on us. Sio kila kikao watu wanakaa tunafaa kuwa hapo. Sio kila kitu watu wana contribute tunafaa kucontribute. We have to be holy because yule ametuita ni mtakatifu. So don't touch and feel them. Mungu anasema ukijiondoa kwa uchafu anakuwelcome. Na sababu uchafu mwingi ndio watu wana celebrate. Afadhali wasikucelebrate huko, lakini mkuwe na Mungu. Bwana asifiwe. Ya mwisho, James chapter 4 verse 8. Inasema, draw near to God, he will draw near to you. Cleanse your hearts, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Yaani Mungu anasema ukinikaribia nitakukaribia. Na unanikaribia kwa nini? Kwa kusafisha mikono yako. Bwana asifiwe. Tafadhali chungeni watu vile wanaongea. Vikao zingine jiondokee. Ondoka tu na miguu. Ndio maana Mungu alikupatia miguu, jiondokee tu. Na huko kwetu kuna mama mwingine na alipumzika. Alikuwa anaenda msituni kutafuta kuni peke yake. Siku moja akaulizwa na shosho yetu, kwa nini unaendaga msituni peke yako? Akaambia shosho, afadhali niende nikakutane na wanyama msituni kuliko niende na grupu ya wamama na zile mambo wanaongea hainifurahishi. Yaani aliamua afadhali akuliwe na wanyama huko msituni kuliko wao watu ambao ni watu na wanamkula akienda hivi. Anasema nimepigana vita nyingi sana. Sisi tunaenda kutafuta kuni, wameongea kitu, wanasema hata mama fulani ndiye alisema. So niliamua nikaage peke yangu. Bwana asifiwe. Lazima vikao zingine tuache, afadhali tukae peke yetu na tukae na Mungu. Na hakuna mnyama aliguza huyo mama, sababu Mungu aliona ameondoa kwa vikundi, amekuwa welcomed na Mungu. Bwana asifiwe. Nataka tusimame mbele za Bwana. Najua umeangalia, umeona, am I surely committed? Leo tuta make another commitment vow before God. Kama umejipima hivi umeona hiyo commitment yangu iko na kashida. Tafadhali, kama wewe mwenyewe, Biblia inasema if our conscience can judge us, then we can't stand before God. Sababu Mungu utakatifu wake uko juu sana kuliko conscience yetu. Na God cannot work where there is no commitment. If you are not committed, then Mungu hayuko hapo. Bwana asifiwe. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana nisamehe. I have not been committed to you. There are so many things in my life that show I'm not committed to you. Father, I return to you. Mwambie Bwana, zile Mungu amekunenea, sitaje zingine. Maybe umekuwa kwa vikao ambazo hazifai. Unagusa vitu zote chafu and you expect God to welcome you. God cannot welcome you. Anasema, come out of them, separate yourself from them, then I will welcome you. There is a condition for God welcoming us in the mighty name of Jesus. Rabashanda bayanda.
Lebashakabina mazaya. Rekabashanda baganda. Oh my God, help us to be committed to you. Help us, oh God. We are mere human beings. We are full of weaknesses, our Father. Help us, Lord. Help us, Lord. Sharabina mashakabana. Sharabagena mashakabaganda. Rikabashanda baganda rima. Sharabaganda rima zekabada. Sharabaganda rima zaya rima. Oh my Father, oh my Father, where my loyalty is divided, I pray you forgive me. Where my loyalty is divided, forgive me, O Lord. Shakabaganda, where I'm not holy, Lord, I repent, my Father. I repent, my Father. Sharabaganda, kule sijakutumikia kwa moyo wangu wote, naomba Bwana unisamehe, naomba Bwana unisamehe. Rabashanda baganda, rekabashanda baganda, rekabashanda baganda. Oh Lord, have mercy, have mercy, have mercy, Lord, have mercy, Lord. Sharabaganda, Sharabaganda rima, Sharabaganda rima zeria. Oh my God, in my commitment there are some weaknesses, oh Lord. Sharabagenda rima, Sharabaganda rima zika, Rika bashanda baganda, Rika bashanda baganda, Rika bashanda baganda. Have mercy, Lord. Have mercy, Lord. Have mercy, Lord. There are so many things I have promised you to do, but I have failed. I have failed, my Father. Have mercy, Lord. Sharima keta bayanda, Sharima katarima shanda. Have mercy, Lord. Even in my giving, oh God, there is no commitment. Forgive me, my Father. In the mighty name of Jesus. Forgive me, my Father. Riba shanda baganda, Rima shanda baganda, Riba shanda baganda, Riba shanda baganda. Nataka tufanye a prophetic action.